Mgombea ubunge wa jimbo la Tabora Mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Hawa Mwaifunga, ametoa wito kwa mamlaka husika kujenga mabweni katika shule zilizopo pembezoni mwa mji ili kukabiliana na changamoto ya mimba za utotoni. Hawa amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata Itonjanda iliyopo manispaa ya Tabora katika mkutano wa kampeni, ambapo amesema wanafunzi wengi wa kike hukatisha masomo yao kutokana na changamoto za usafiri na umbali kutoka nyumbani hadi shuleni.
Tunajua tunayo shule ya sekondari iko Manoleo pale. Mheshimiwa Mneki, shule yetu ya sekondari ina changamoto zake. Changamoto kubwa ambayo wananchi wa kata hii ya Itonjanda wanailalamikia, wanaomba sana wapatiwe mabweni kwenye shule ile. Tunafahamu kata zilizoko pembezoni zina changamoto kubwa sana ya watoto wetu kupata ujauzito wakiwa na umri mdogo, ama wazazi kuamua kuwaozesha watoto kwa sababu ya umbali wa kutoka nyumbani kwenda shuleni. Ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ukurasa wa 68 imezungumza tutakwenda kujenga mabweni zaidi ya 16 katika jimbo la Tabora Mjini. Kata ya Itonjanda itakuwa sehemu ya ujenzi wa mabweni hayo ndani ya miaka 5. Na nikwambie Mheshimiwa Diwani, mimi hapa kila napokwenda kwenye kata za pembezoni, Mheshimiwa Mwenezi, malalamiko ni haya, na malalamiko haya mimi nayabeba kwa sababu nimeona changamoto za watoto wetu kuozeshwa wakiwa wadogo kwa sababu ya umbali wa shule. Ni imani yangu waheshimiwa madiwani, tuhimize mabweni haya yaanze kwenye shule za pembezoni. Kata zetu za pembezoni zipate mabweni, watoto wetu wa kike wawe salama, kwa sababu wanaoathirika ni watoto wetu wa kike. Uongo kweli? Kwa hiyo ni waahidi ndugu zangu, tutakwenda kulisimamia hili kwa sababu lipo kwenye ilani yetu.
Aidha, Hawa amesema kuwa ataendelea kupambana kuhakikisha zahanati zilizopo katika maeneo mbalimbali ya pembezoni mwa mji zinaboreshwa na kubadilishwa kuwa vituo vya afya ili wananchi wapate huduma bora.
Kwenye upande wa afya nikupongeze sana ndugu yangu Shushi. Huko ni kujitoa kwa hali ya juu. Lakini pamoja na msaada ulioomba, watu 3,000 hawawezi kutosheleza kwenye kituo kile cha zahanati pale. Lazima tufanye utaratibu wa kuona zahanati ile inabadilishwa na kuwa kituo cha afya ili wananchi wetu waweze kupata huduma bora. Ni ukweli nilifika pale na ni ukweli nilieleza kwenye serikali. Jamani, sisi wana Tabora, kata zetu za pembezoni zina changamoto. Walinisikia. Na leo ilani imeonyesha baadhi ya kata zitakazokwenda kujengewa vituo vya afya. Lakini ni imani yangu tunaweza tukafanya maombi rasmi ya kuomba maeneo mengine kama kata ya Itonjanda zahanati ziweze kupandishwa hadhi na kuwa vituo vya afya ili wananchi wetu waweze kupata huduma bora. CCM oye!
Mimi ni Faraja Semkwai wa Radio Tabora FM.